Nambari 23476 la mwaka 2024 la kesi ya ubakaji kwa kundi na ulawiti inayowakabili washtakiwa wanne MT 140105 Clinton Honest Damasi maarufu kwa jina la Nyundo, Amin Lord Lema, Nixon Idara Jackson na C 1693 Praygod Edwin Mushi lililopangwa kuendelea Agosti 28 mwaka huu 2024 limeahirishwa tena kwa mara nyingine kufuatia kwa kutokamilika kwa shauri la marejeo kutoka Mahakama Kuu. Shauri hilo limechelewa kukamilika kufuatia maombi ya Mahakama Kuu kusimamisha mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo iliyokuwa ikiendelea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma baada ya kuwepo kwa maombi ya kupitiwa upya kwa mwenendo wa kesi hiyo siku ya Ijumaa Agosti 23 mwaka 2024.
Kesi ilipangwa leo tarehe 28 kwa ajili ya kuja kuendelea kusikilizwa. Tukiwa tunategemea lile shauri la marejeo la Mahakama Kuu likiwa limeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya lile shauri la Mahakama Kuu lilikuwa bado halijaisha na limepangwa jana. Kulikuwa kuna mapingamizi ambapo mawakili wetu waliweka mapingamizi ya awali kwenye lile shauri linalotukabili sisi, na jana lilisikilizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akasema kwamba uamuzi wa mapingamizi hayo atautolea uamuzi kesho tarehe 29. Kwa hiyo shauri hilo ambalo lilikuwa limepangwa leo la kina Nyundo na lenyewe leo tumekuja kulitaja tukisubiria kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu yanasemaje juu ya lile shauri la marejeo. Lakini limepangwa pia kuendelea kama itaonekana maamuzi yatatoka kesho yakiwa yako yanaruhusu kuendelea, basi litaendelea tarehe 29. Mimi sio mtuhumiwa, ninaomba mtambue hilo kwanza. Ninaomba mtambue hilo, mimi sio mtuhumiwa kwenye hilo shauri ambalo liko Mahakama Kuu. Mimi ni mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi. Kuna maombi ya marejeo yamekuja ambao kuna mleta maombi na mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi, sio mtuhumiwa. Kwa hiyo maombi hayo au kesi hiyo mimi haiwezi kanipeleka magereza kwa sababu tu eti kwamba nimeshindwa kujitetea au nimekutwa na hatia. Mimi sina hatia yoyote ambayo nime nani. Mimi ni mjibu maombi kwenye lile shauri. Naomba mtambue hilo. Sio kwamba sitaendelea kutetea. Maamuzi yatakayotolewa na Mahakama Kuu kwenye hilo shauri ambalo linatukabili sisi kama wajibu maombi ndilo litakalotoa mwongozo kwamba sisi tuendelee kuwatetea au la.
Asante kwa kufuatilia Chamsa TV. Kuwa wa kwanza kupata habari, burudani, mikasa, mikasa, mikasa. Chamsa TV daima daima tunakujali.